Today, we are taking you on an exciting tour of this beautifully finished precast home right here in Kirinyaga. From its eye-catching beige facade to the sleek, open-plan living and dining area, this house is full of surprises. Joining me on this tour are Dominic Githae, the brilliant contractor behind the project, and Sammy Wambua from Kingdom Precast Solutions, the experts who made it all happen. We had an in-depth chat about the project in Kiswahili, but don't worry, if you need English subtitles, just click the CC icon and you're good to go. So grab a seat, relax, and let's explore every inch of this stunning precast home together. Trust me, you're going to love this. Umekuwa hapa kwa muda mgani?
Mpaka saa hii tumechukua muda wa siku 70.
Ehe. Kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Yeah. Unaweza tuelezea details za nyumba?
Well, it's a 2-bedroom house, about 134 meter square. Iko na lounge which is open to the dining and dining which is partially open to the kitchen.
Yeah.
Yes.
Kwa hizo siku 70 unaweza tuambia vile kila stage ilichukua muda gani? Tuseme foundation ilichukua aje, walling, hivyo roofing.
Well, foundation ilichukua muda wa wiki moja from kuchimba mtaro mpaka slab casting. Yes.
Okay. Kuweka ukuta, panels.
Kuweka ukuta hiyo section ya panel installation tuliifanya na muda wa siku 10. Yes.
Na sasa tukimalizia kwenye roofing sasa.
Roofing nayo ilichukua muda wa kama wiki moja kumalizia kabisa. Yes.
Okay. Na finishes.
Finishes. Well, hatukuwa tunafanya continuously. Tumekuwa tukifanya, kulikuwa na break huko katikati, hatukufanya throughout, na imetuchukua muda wa mwezi moja kumalizia kabisa.
Okay. Na katika hiyo siku 70 umepata challenges zozote ukijenga hii nyumba?
Well, zile challenges tulipata hapa tuseme tulikuwa tuna tatizo na mvua ka kidogo kidogo hivi, na I think that's why tumechukua muda wa tuseme kumalizia hiyo nyumba mpaka mahali imefika saa hii, tumechukua muda wa 80 days, na I think because of venye tulikuwa tuna break huko katikati, tena mvua ilikuwa inatutatiza kidogo hapa na pale, ndio maana tukachukua hiyo 80 days.
Okay.
Yes.
One, that is a journey that I personally love so much, because the end game is to see you at a time you don't have a house, and to another time you have a house and you are so happy that you have a house. Now, the good thing is that the client is a subscriber to Property Noma, and also he also has seen me in other shows. So he has been following what we showcase on other projects, and he visited us in our offices. Then we started a journey. Then along came Dominic. Sasa ndio Dominic naye amekuwa sana sana kwa ground. But the initial stages, when he came to us, we had a discussion. Sometimes I say it's good we take much of time on the discussions, then you take less time on implementation, because this kind of concept you build in very few days. So if you plan, take much of time in planning, then execution becomes so fast, then it's good. So it's been a good journey with the client. There's not been so much because we discussed so much when he was at our place. And then we projected on the way forward, how we're going to execute this. And that's how it has been easy. Yeah.
Now kwa logistics sasa, kubeba precast kutoka Kingdom Precast hadi hapa, hiyo ilichukua lori ngapi na bei yake ilikuwa ngapi?
Those were two trucks. And averagely, a truck to here would be maybe around 25,000. So that's around 50,000. So mostly. And then he placed an order when he started doing the foundation. And by the time the foundation is done, the order was ready. So a maximum of 7 to 10 days, we had delivered all that he had asked for. Yeah, so Sometimes we always say, if you project, if you say, I'm going to finish up my foundation at this time, place your order when you start, so that by the time you're finishing, there's no time that you have to wait, because the materials also have to cure. So again, that is the time. By that time, we had delivered everything for him. So I use this chance to also again say thank you to the many people. Like this client came to us once. Actually, on this house, he has not been around for many times, but he has trusted what we do. We cannot pay that trust. We only can say thank you. And not only him and many, many more, many more. We still remain committed to making sure people get what they want and they get it happily and also affordably.
Watu walipendelea sana ile nyumba yako ya Dagoretti.
Sana.
Niliona watu waliitazama wakashare around. So na kuna wale walisema asanti kwa kudeliver hiyo project. Yeah.
Thank you, thank you.
Sasa tuko kwa hii yako ingine sasa.
Yes.
Tunaona tukiangalia sasa, tukitazama nje tunaona ni nyumba imepigwa rangi yote.
Yes. Yes.
Hiyo ni client alikuwa anataka hivyo?
Well, client alikuwa anataka tumfanyie kazi yenye inakaa venye unaona. So alikuwa akasuggest side ya nje tunaweza mfanyia wall master. That what exactly we have done. Yes.
Okay.
Yeah.
Na hii wall master unajua rangi yake?
Hii ni beige.
Beige, eh?
Yes.
Ah. Na inakuanga na zile depths.
Yeah.
Ni ngapi?
Ni it's about 1 millimeter.
Milimita ngapi? 1 millimeter.
Yes.
Ah, okay. Sasa kwa kupiga wall master kwa precast ni lazima upige plaster juu ama unaanza tu direct?
Yes. Hapana, hapana. Vyenye unaona hizi panels zinakuanga, they are already finished products. So ukimaliza kufanya hiyo installation, kuna zile gaps zinakuaga katikati ya panel.
Yeah.
Hiyo tu ndio unaziba kutumia gypsum filler. Then hii wall master una apply to direct.
Okay.
No plastering.
Yeah.
Yes.
Na tukiangalia chini hapa kwa hii ni ile bitumen inaziba foundation.
Yes. Yeah.
Hapa ndio precast, eh?
Hapo ndio precast.
Ulitumia precast ngapi?
Ilikuwa 140 pieces, height ya 2.7.
Okay.
Yes.
Na hiyo 140 ina include pale juu kwa parapet.
Yes, ina include mpaka huko kwa parapet, yote tumefanya tu panel.
Yeah.
Yes.
Na hiyo height ya parapet ni ngapi?
Ni 1.2 meter.
1 point.
Yeah.
Yeah. Sasa tukitazama pia nje ya parapet tunaona kuna ka molding imepigwa rangi ya white.
Yes.
Mtu anaweza fikiria ni flat roof. Ama sasa ni nyuma ya parapet ni roof gani iko?
Well, roof yenye tumeweka kwa hii nyumba ni ile tunasemanga hidden roof.
Okay.
Na mahali unaona hiyo molding imepigwa hiyo, well, vyenye nimekuambia tu hii panel iko ya height ya 2.7. So kuna another piece tumeongezea huko juu ya 1.2. So hiyo molding tumeweka mahali kuna hiyo joint ndio to strengthen that joint na bado kuongeza urembo.
Yeah. Mahali kuna zile C channel zinashikana.
Yes, hizo C channel mahali zimeshikana.
Okay.
Yes.
Hiyo ni idea mzuri.
Yeah.
Pia kuna wale walikuwa wananiuliza vile wanaweza ficha hiyo mahali zina connect hizo C channel mbili, na tumeona idea moja ndio hii.
Oh, hiyo okay. Yeah. That's the best way. Yes.
Bwana Dominic, ningependelea utuoneshe sasa room za ndani na tunaweza anza, nafikiria hapa kuna njia.
Yes. Okay. Hii ni side ya nyuma ya hii nyumba. Yes.
Hii tank watakuja kuweka baadaye.
Hii tank tunataka kuijengea mahali hapa. We had a plan of on a way we can build a water tower that's so that we can install it.
Okay.
Yes.
Sasa hapa ni entry porch ya hii.
Hii ni entrance porch. No, this a kitchen yard.
Yeah.
Juu hii ni side ya nyuma. So this is a kitchen yard. Yes.
Hapa naona umetumia ni gypsum.
Hii ni gypsum board ndio tumetumia hapa.
Yeah.
Yes.
Client hakuwa anataka kutumia PVC ama material haitasumbuliwa na maji.
Ali insist tumwekee tu hii gypsum juu alikuwa anataka design yenye nyumba itakaa ni kama ni slab iko hapo.
Okay.
So that's why alikuwa na suggest tumwekee hii gypsum board.
Sawa.
Yes.
Haya, na hii ni precast, eh?
Hii ni precast, ni venye tu tumeifanyia finishes mzuri.
Yeah.
Now this what I was talking about, tough and rough. Yes, wall master.
Okay. Rangi ya beige.
Rangi ni beige.
Haya.
Yes.
Sasa tuonyesha ndani.
Well, ingia hapa, hii ndio kitchen.
Nyuma yako hapo kuna pantry, kitchen store.
Yeah.
Na venye nilikuwa nakuambia, unaona sasa tukiwa hapa kitchen, hii side ni ndio itakuwa nafasi ya dining area. Ndio maana nilikuwa nakuambia dining is open to the lounge huko mbele.
Yeah.
Yes.
Na pia kuna hii gap hapa kwa hii counter.
Kuna hii gap. Yes, mwenyewe hakuwa anataka zile opening zilikuwa za kitambo kidogo, so akasuggest tumwekee opening kubwa. Yes, ndio at least ikuwe kama inakaribia zile tunaita American kitchen.
Okay.
Yes.
Haya, tukikuja ametumia hii ni granite, eh?
Hii ni mambo.
Oh, ni marble, okay.
Hii ni mambo ndio ametumia hapo ya black.
Ya black. Haya.
Yes.
Na hii sio white, hii ni MDF ni, yeah.
Hii ni MDF, but hii color sijui tunaweza ita, well, I'm not good in colors.
Sasa sijui hata mimi color.
Yes. But ni MDF.
Haya. Yeah. Kitchen yenyewe ni kazuri. Iko spacious, eh?
Sana sana. Yes.
Nafikiri hapa ndio mahali ya kuka na pale kwa ile ukuta ni free ama hata ni hapa.
Hapo ndio mahali ya kuka. Fridge iko hapa.
Oh, yeah.
Fridge iko hapa.
Pia alidecide kutumia madirisha kubwa.
Tuliziweka hivyo juu tulikuwa tunataka hiyo nyumba ikue in a way that during the day si lazima uwakishe stima.
Yeah.
So ile mwangaza inapitia kwa madirisha inaweza kuwa enough, unaweza hata soma ukiwa kwa nyumba bila kuwakisha stima.
Okay.
Yeah.
Sasa tunaweza elekea tuone dining na lounge.
Yes.
Hapa sasa ndio
Sasa hii ndio dining area venye tu nilikueleza. Sasa hii ndio dining, hiyo ni lounge, so lounge iko open to the dining.
Okay.
Yes.
Haya. Na hapa kuna
Hii hapo kuna TV stand.
hii mmetumia material gani?
Hii tumetumia tu gypsum board.
Alright.
Ikafanyiwa finishes mzuri ndio tuka achieve that finish.
Yeah.
Yes.
Inakaa inaweza ingia hata TV ya 55, yeah, 55 inch.
Yes, iko sawa tu. Iko sawa kabisa.
Okay.
Yeah.
Na hii ni kitu ilikuwa kwa budget ya client.
Ilikuwa kwa budget ya client juu kuna zile specification alikuwa ametupea kulingana na venye alikuwa anataka nyumba ikae, so this was one of them.
Okay.
Yes.
Haya. So hapa kuna sink ya hii dining, eh?
Hii hapo tuko na hiyo washing hand basin. Inaserve mtu mwenye anaingia hapo kwa dining, so ndio tukasuggest tuiweke tu hapo.
Yeah. Okay.
Yes.
Na kila mahali hii nyumba imetumia gypsum ceiling.
Yote ni gypsum, kila mahali ni gypsum.
Yeah. Na some recessed lights.
Yes.
Okay.
Yeah.
Haya, dirisha ni kubwa zote.
Hizi dirisha ni kubwa.
Hii na hii zinafanana kwa size.
Tulikuwa tunataka zikae hivyo. Well, as you can see, hiyo dirisha na hii na tena hii yenye iko kwa hii dining area yote ni same size.
Yeah.
Yes, mwenyewe alikuwa anataka hivyo, ndio hivyo ndio alikuwa anataka.
Okay.
Yes.
Na ni wewe ulifanya fabrication ya
Hii kazi yote ni mimi nimefanya. Niko na mafundi wangu wenye huanga natumia tukifika ni kazi ya fabrication. So kwa timu yangu niko na group zote. Ikifika ni chuma, kuna wenye wanafanya kazi ya fabrication. Ikifika ni fitting, venye unaona hizi gypsum fitting za milango, kuna wenye wako hiyo area.
Yeah.
Yes.
Hadi milango, main doors.
Hadi milango, kila kitu.
Okay.
Yes.
Haya, sasa si tumebakisha the two bedrooms.
Venye tu nimekuelezea, it's a 2-bedroom house. Kuna one bedroom on this side, hiyo ingine iko hii side, na zote ni en suite.
Yeah.
Yes, this is bedroom one. Wardrobe ndio hiyo.
Wardrobes nazo ni kubwa.
Yes. Na dirisha tu ni kama zenye tumeona huko kwa sitting room, zote ni size moja apart from hiyo moja tu ya kitchen, na tuseme yenye iko kwa pantry, juu area pantry ni kidogo, huwezi weka dirisha kubwa.
Na dirisha kubwa kwa sitting. Yeah. Ni kadogo. Yeah.
Yes.
Hii mlango ndio
Hapo tuko na washroom. Hiyo ni washroom, ni multipurpose, inatumika kama showering area.
yeah. Side ya choo na showering, eh?
Kuna
Okay.
yes.
Haya. Anaweza tuonyesha sasa bedroom ya pili.
Well, kuna bedroom ya pili iko hapa. Kuna a small corridor here.
Yeah.
Tuliweka hivyo ndio at least hizi milango mbili zikuwe ziko na distance mzuri, ndio tuka introduce, yeah.
Yeah. Na pia kuna privacy kutoka lounge.
Yes, hiyo, yeah, hiyo privacy.
Yeah.
Yes.
Hii room nayo ni kubwa, ni kubwa kidogo kuliko hiyo ama ni size moja?
Hii ni kubwa kidogo kuliko hiyo tumeona hapo juu hii iko na 3.6 by, no, 3.4 by 3.6.
Okay. Yeah.
Hiyo iko huko ni 3.3 by 3.3.
Okay.
Yes.
So nafikiria hii ndio itakuwa kama master.
Hii ndio itakuwa master, ndio mpaka hata silent tumeiweka tu hapo karibu na bedroom ya master.
Yeah.
Yes.
Na hii,
Hiyo ndio washroom yenye itakuwa ina serve hii room.
yeah.
As you can see, imepangwa tu kama venye hiyo ingine ilikuwa imepangwa.
Nzuri. Ndio.
Yes.
Sasa kujenga hii nyumba hadi kutoka mwanzo hadi mwisho, ukiinclude cost za kila kitu, imekuja pesa ngapi?
Yes. Hii nyumba mpaka mahali tumefikia saa hii ni 1.5, no, 2.5, sorry. Kumalizia juu phase ya kwanza yenye huwaga tunasema ni structure without finishes.
Yeah.
Structure imesimama lakini hatujafanya fitting kama hizo madirisha hatujaweka, hizo wardrobe hatujafanya, ilikuwa inakuja kama 1.4 material plus labor.
Yeah. Yeah.
Then hii ingine about 1 million imeingia kwa finishes.
Yeah, finishing. Yeah.
Yes.
So yote ni 2.5.
Yote ni 2.5.
Okay.
Yes.
Na ukitukumbusha size ulisema ni?
Ilikuwa 134 meter square.
Okay.
Yes.
Hiyo ukifanya hesabu per square meter najua iko kwa affordable.
Iko affordable kabisa. Yeah.
Sawa sawa Dominic, tumefurahi kukuona tena.
Yes. Yeah.
Yeah, tulipatana huko kwa ile project, ile nyumba ya Dagoretti.
Yes.
Watu waliipenda. Hata hii sasa najua mwenye nyumba amefurahia.
Amefurahia kabisa.
Yeah. Na tutapatana kwa project zingine.
Ndio hiyo.
Yeah.
Asante sana.
Sawa. Kama unataka kuongea na kudiscuss na Dominic kuhusu mjengo yako, nitaacha nambari yake ya simu na pia email yake. Unaweza mtafuta time ile uko sawa ili muweze kuongea. Utapata hiyo yote kwa pinned comment na kwa description ya YouTube. Asante sana kwa kutazama, tutapatana kwa video nyingine.